Mtazamaji wa Mbeya Online TV, karibu sasa tena, tuko katika viwanja vya TIA vilivyopo maeneo ya Mafiati katika chuo cha uhasibu, na hapa kama unavyoona niko na Kajima Road Jogging. Wako hapa wanafanya mazoezi na wamekuwa wakitoa hamasa sana kwa vijana, hasa kijana wewe mkazi wa nyanda za juu kusini, kufanya mazoezi. Mazoezi yana umuhimu mkubwa sana, na utakwenda kumsikiliza mwanzilishi wa kundi hili Kajima mwenyewe atakwenda kujitambulisha, alafu ataelezea kitu gani anafanya katika Kajima Road Jogging.
Ya, salama.
Kajima, mambo vipi?
Habari Mary?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Inawezekana jina lako la pili nisilifahamu, mtazamaji aweze kulifahamu.
Ya, kwa jina naitwa Kajima Daudi, ni mmoja wa mwanzilishi wa Kajima Road Jogging Club almaarufu Run with Kajima, ambayo tunakimbia hapa mjini Mbeya. Lengo la klabu hii tumeiweza kuianzisha kwa ajili ya weza kuhamasisha wananchi wote wa Mbeya na wananchi wengine kuweza kujua umuhimu wa mazoezi.
Labda unaweza ukamwambia mlianza, wakati unaanza hii klabu yako mlianza watu wangapi na mpaka sasa hivi mko watu wangapi?
Kwanza nilianza peke yangu, baadaye tukawa watu wawili, watatu, wanne na saizi tuko zaidi ya watu 100. Nadhani kama unavyoona baadhi ya memba wengine wako hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kujumuika na hospitali ya rufaa.
Okay, unaona mwitikio kwa vijana wa Mbeya hasa katika swala zima la ufanyaji mazoezi uko vipi?
Mwitikio toka tumeanza, kwa sababu sisi ndo jogging ya kwanza kabisa Mbeya na ndo tunaohamasisha, lakini tunahamasisha kupitia vyombo vingine vya habari. Wananchi wameanza kuhamasika baada ya kupitia jogging. Wengine hata kama hajaanza anajisema sema na mimi nitaanza, nitaanza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo sisi tumeweza kuendelea kwenye mazoezi.
Okay, labda una kitu gani cha kumwambia kijana ambaye anatazama sasa Mbeya Online TV kuhusiana na ufanyaji wa mazoezi?
Ya, tunahamasisha kwamba vijana wengi waanze kufanya mazoezi, kwa sababu pia mazoezi yanamfanya kijana aweze kuondokana na tabia zile mbovu, masuala ya uzinzi, lakini pia tabia za kuvuta bangi, madawa ya kulevya. Kwa hiyo mazoezi ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mtu kuondokana kwenye tabia mbaya, lakini pia kujiepusha na magonjwa yanaweza kutokana na kula vibaya na kutokufanya mazoezi.
Tunaona kulikuwa kuna baba, ni baba si nimuiteje yule, alikuwa anajitahidi sana pale muziki unapigwa afu mnacheza yale mazoezi yale mnakuwa mnacheza. Yes, tunamhitaji naye tuweze kuzungumza naye.
Ya, anaitwa ni Chiba Shabani ambaye ana Gold Gym ambaye huwa tunashirikiana naye kwenye masuala ya mazoezi ya aerobics. Sisi tukishakimbia anaenda kutupa mazoezi ya viungo.
Kabla ya kumsikiliza Chiba, ratiba zenu ziko vipi za jogging?
Ratiba zetu ni kila Jumamosi tunakimbia jioni kuanzia saa 10 kwenye kona hospitali ya mkoa au magorofani, tunapita kule kwa Mwamnyange, tunatokea maeneo ya airport ya zamani, tunamalizia Gold Gym mida ya saa 12:30 au saa 1 kasoro.
Kwa jina anaitwa Shabani Chiba. Mimi ni mwalimu wa mazoezi ya viungo. Nafanya mazoezi kwenye gym lakini pia nje ya gym. Tunafanya kwenye kituo hichi kinaitwa Gold's Gym ambacho kiko Mwanjelwa hapa Mbeya. Ndio kituo maarufu sana hapa Mbeya. Lakini huwa tunahamasisha watu, tunatoka nje ya gym kuhamasisha watu wafanye mazoezi walau hata kwa maeneo waliopo. Unajua kuna mazoezi yanafanyika pakiwa na vifaa na mengine pasipokuwa na vifaa. Lakini tunashauri watu mwanzoni waje kwenye kituo kwa sababu waonane na mwalimu aweze kuwasimamia mazoezi ya mwanzo na baadaye wanaweza wakafanya hata wakiwa peke yao kwenye majumba yao. Kikubwa ni kwamba tunahamasisha watu wafanye mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya kwa kuwa afya ndio mtaji wenyewe. Ukiwa na afya njema unaweza kufanya shughuli zako vizuri bila kuwa na maradhi nyemelezi yale ambayo haya sio ya kurisishwa. Kwa hiyo baada ya hapo ningehamasisha tu watu wafanye sana mazoezi, lakini pia waje kwenye kituo maalum kwa sababu pale pana vifaa vya kutosha. Mtu anaweza kufanya mazoezi ili aweze kuwa na mwili ulio safi na pia awe na uzito sahihi, kwa sababu baadhi ya watu wanakula ovyo, kwa hiyo matokeo yake ananenepa ovyo, matokeo yake analimbikiza sana mafuta mwilini. Sasa anapokuwa amelimbikiza mafuta mwilini, hayo mafuta pia yanaleta maradhi mwilini. Kwa hiyo anapofanya mazoezi kwa kiwango kinachotoshelezwa, huwa mazoezi yanasababisha yale mafuta yapungue mwilini, baadaye anakuwa na mvuto kwa mwili mzuri, lakini pia anakuwa na afya njema, kwa maana anakuwa na kiwango kizuri cha uzito wake kulingana na urefu wake. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi waweze kuja Gold's Gym pale waweze kushiriki mazoezi pamoja nasi.